Viongozi wa eneo la Mlima Kenya sasa hivi wakiongozwa na Uhuru Muigai Kenyatta pamoja na Munya wa Iria wamepanga kumchana Raila Odinga baada ya mkutano wa hivi karibuni na Ruto nchini Uganda. Kwenye taarifa hizo na nyinginezo, mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu. Gazeti la Daily Nation linaripoti kuwa kuna uwezekano kwamba aliyekuwa mkuu wa taifa Uhuru Muigai Kenyatta angeachana na ushirikiano wake na waziri mkuu wa zamani kirasmi Raila Amolo Odinga kuhusu hatua ya hivi majuzi ya kufanya kazi na mkuu wa taifa Rais William Samoei Ruto. Kulingana na chapisho hilo, mkuu huyo wa zamani wa nchi ana uwezekano wa kuunda muungano na baadhi ya washirika wake wa karibu ambao bado hawajatangaza nia yao nishati ya sasa ifikiapo mwaka wa 2027. Miongoni wanaotarajiwa kufanya muungano na aliyekuwa mkuu wa nchi ni pamoja na aliyekuwa katibu wake katika wizara ya kilimo Peter Munya, aliyekuwa gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria na mgombea mwenza wa Raila Odinga Martha Karua. Katika siku za hivi majuzi, upinzani umeonekana kugawanyika kuhusu kile kinachodaiwa kuwa ni hatua ya kinara wa upinzani kufanya kazi na mshindani wake katika uchaguzi wa Agosti wa mwaka wa 2022 William Samoei Arap Ruto. Hivi majuzi ilifichuliwa kuwa mrengo wa Mlima Kenya unaongozwa na runinga ya Martha Karua huenda ilipanga kutoa pamoja zaidi ya vyama 20 vya kisiasa kutoka eneo hilo kutangaza njia ya kusonga mbele na kuachana na Raila Odinga. Kinara wa upinzani Raila Odinga kwa upande wake alifichua kuwa hafundishi siasa na ataendelea ama na tutaendelea kufanya kazi naye kwa karibu licha ya kuidhinishwa na mkuu wa nchi William Samoei Arap Ruto kuwania wenyekiti wa Umoja wa Afrika AU. Ndizo taarifa za hivi sasa, tutakuwa narejea na taarifa zingine zaidi.